Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunaangazia saratani, ikizingatiwa kwamba siku ya leo ulimwengu mzima unaangazia siku ya saratani, siku ambayo inatumika kuhamasisha watu kuhusiana na aina mbalimbali za saratani, mojawapo ikiwa ni namna gani tunaweza kujikinga dhidi ya kupata aina mbalimbali za saratani. Iwapo utakuwa umeathirika, jinsi gani unaweza kuishi, kupata matibabu, na pia baadaye pengine ikiwa kuna uwezekano wa kupona, ni vitu gani unastahili kufanya ili kuhakikisha kwamba safari yako inakuwa sawa. Ndani ya studio tuko na wataalam, daktari, mtaalam wa lishe, muuguzi pamoja na dada ambaye yeye ameathirika na saratani ambayo hivi sasa yuko sawa. Kabla tuende kwenye mapumziko, Maureen, kwa tunataka kujua muuguzi, manake Joyce pale upande wake amesema ni vyema kwa mtu iwapo atapatikana ana saratani awe atamshirikisha mtaalamu wa lishe wakati ule ule mapema, isije ikawa baadaye ameanza dawa zake, amefika mahali anaambiwa acha dawa sasa nenda kwa mtaalamu wa lishe. Je, muuguzi naye anaingia wakati gani ama nafasi yake ni ipi katika janga zima hili la saratani?
Asante sana kwa swali hilo. Muuguzi ana maana sana kwa hii safari ya saratani. Mwanzo mimi kama muuguzi, wakati mgonjwa ameelezewa kuna ugonjwa wa saratani, mimi tunaingia na yeye kwa ile room yangu ambayo tunaita palliative, naweza kumuelezea ile safari ambayo atapatana nayo ama ile safari ambayo atakayofuatilia, na pia tunaweza kudiscuss na yeye ile taratibu ambazo daktari amemchagulia. Kwa mfano kama ni vile chemotherapy, pia tunamwangalia tiba ya mionzi, tunaangalia pia kama ni surgery ama ile tunaita upasuaji. Kwa sababu tunajua mara nyingine mtu akiwa mgonjwa ama pia kama caregiver akiingia pale kwa daktari inakuwa ngumu sana ama inakuwa amebeba mawazo mingi. Kwa hivyo huyu mgonjwa akishaambiwa ako na ile saratani anapatwa na mshtuko na sio kila kitu ambayo anaielewa. So mimi nachukua ile jukumu, ninamuelezea mgonjwa pamoja na caregiver ile safari ambayo atakayopitia. Kisha pale nitampatia psychological support ambayo tunajua ni kipengele muhimu sana katika hii safari ama katika matibabu ya saratani. Pia ninaweza pia kumjibu yale maswali ambayo anaweza kuwa ako nayo na ninafanya linkage. Kwa mfano ninaweza kuwa ninaangalia mgonjwa mwanama caregiver na nikaona huyo mgonjwa ako na shida ya kifedha. Kwa hivyo mimi ninamlink na organizations na pia kwa ile kipengele kama ambayo tumeweka kwa hospitalini ambayo tunaita social work, wanaenda wanamfanyia ile ambayo tunaita assessment ndio waweze kujua kama mgonjwa ni kweli ataweza kuendelea na matibabu na pia ile safari ambayo atatumia ama ile njia ambayo atatumia ili kuweza kufanya nini kupata ile matibabu yake. Pia mimi kama muuguzi na ni jukumu langu pia kupatia yule mgonjwa dawa ambazo daktari ameziweka. Kwa mfano kama mgonjwa ako na uchungu, ni jukumu langu mimi kama muuguzi napatia yule mgonjwa dawa za uchungu. Pia mimi kama muuguzi niko na jukumu la kumpigania ule mgonjwa. Saa zingine daktari tunajua anaweza kuwa na haraka ama anaweza kuwa kule kwa wodi, na najua mara nyingi mimi ndiye ambaye nakaa na ule mgonjwa kwa wodi. Kwa hivyo mimi naweza kujua ile shida ambayo ule mgonjwa anapitia. Na pia kama ni mgonjwa ambaye anakuja kwa clinic, ninaweza nika anticipate huyu mgonjwa akona shida gani ama ni tatizo gani ambalo linaweza kuwa linamsumbua. Kwa hivyo mimi na act kama advocate, nampigania, najaribu kueleza daktari maybe mgonjwa anaweza kuwa na shida hili, na saa zingine mgonjwa, sababu tunajua sababu ya ugonjwa, anaweza shindwa kujielezea. Jambo lingine ambalo mimi nafanya kama muuguzi, ninaenda kule kwa community, nina create awareness kwa makanisa na pia kwa vikundi za wamama na pia kwa vikundi zingine, hata kama si vikundi za wamama, hata kama za wazee ambao wamekusanyika. Kwa hii kikundi mimi ninazungumzia umuhimu wa kufanya screening na pia umuhimu wa kuja hospitali wakati ugonjwa bado haujaenea. Pia mimi kama muuguzi, wakati daktari anazungumza na mgonjwa, saa zingine kuna mambo ambayo yanaweza pita mgonjwa ama caregiver wake. So mimi kazi yangu ninahimiza caregiver na pia mgonjwa mambo ambayo atakayofuatilia akiwa kule nyumbani baada ya kupata matibabu na pia wakati atapokuwa akipata matibabu. Na hapa hapa mwana ndio tunazungumzia zile madhara ambayo ya matibabu ili mgonjwa asije akapotea kwa hii safari ya matibabu. Jambo la mwisho ambao mimi kama muuguzi wanafanya, nina kitu ambayo naita navigation ambayo nafuatilia mgonjwa. Nachukua ile contact na mara nyingi mara kwa mara nachukua hiyo nafasi naweza kumpigia mgonjwa. Kwa mfano kulingana na wagonjwa ambao naona, kuna wagonjwa Aina tofauti. Naweza kuwa kuna mgonjwa labda ametoka Meru, naweza kuwa na hiyo nafasi na kuwashikanisha na ile hospitali ambayo iko pale Meru. Ndio mgonjwa akiwapata shida asije kwanza akakimbia pahali ambapo ile hospitali tuko ya rufaa. Anaweza shughulikiwa hapo kwanza, kisha afanye nini, akuje kwa ile hospitali yetu ya rufaa.
Sasa umezungumza mengi, lakini nataka nijue ni wauguzi wote wanafanya haya ama kuna wauguzi ambao wamesomea kile ambacho unasema? Manake nadhani kama ingekuwa wauguzi wote wanafanya mambo kama haya, wagonjwa wetu wasingekuwa na tabu nyingi wanapokwenda hospitali. Kuna kitengo ambacho muuguzi anakwenda kusomea ili awe na ujuzi ambao wewe wote umetuelezea hapa.
Asante sana Mwana, ni ukweli mimi nimesomea oncology, higher diploma in oncology nursing. Lakini kando na masomo Mwana, ujue lazima ukuwe na ile passion na utake kujiweka kwa miguu ya yule mgonjwa na yule caregiver. Ndio maana mimi kando na kukua hospitalini nimechukua hilo jukumu pia kwenda kwa community, ndio tuweze kupata zile magonjwa ama zile saratani kama hazijaenea bado.
Okay. Na unapokuwa na hawa wagonjwa na wale watu ambao wanawaangalia wagonjwa, unadhani ni kitu gani ambacho wanakifanya ambacho hakiko sawa kinawapatia nyinyi kazi ngumu wakati mnapokuwa mnaendelea, nyinyi madaktari pamoja na wataalamu wa lishe?
Asante sana kwa hilo swali.
Maanake unajua hapa tunataka tuelezane. Inaweza kuwa mtu anafanya kitu lakini hajui kama kiko vibaya. Na hapa tuko hapa kuelimishana, kujuzana na pia kupatiana maarifa mapya.
Jambo la kwanza ambalo nimeona wale caregivers ama wale ambao wanakuja na wagonjwa hospitalini, nimeona kuna hii shida ya internet. Unapata caregiver tayari asha Google, hata najua daktari hilo ni tatizo kwa kila mtu, asha Google kile ambacho anatarajia. Kwa hivyo akija pale yeye ni kama anakupima, mara nyingi unapata ni kama anakupima kile ama anataka kuona kama utamwambia kile ambacho alisoma kwa Google. Jambo lingine ni kuwa caregivers, mimi nimeona kitu ambayo inawalemea, kuna kitu hawafanyi nyumbani, na nimezungumzia hilo jambo sana, kutotayarisha wagonjwa siku za clinic na pia kuwahusisha kwa ile safari yao ya saratani. Kwa hivyo mimi hata ninaona ni shida, kwa sababu unapata kuna mgonjwa mmoja nilipata last week, na kweli amekuja amelia sana, amelia sana, nikajaribu kujua shida ni nini. Vile niliambia caregiver atoke nje, mgonjwa akaniambia mwanangu ananiamsha asubuhi tukuja hospitali na mimi sikuwa nakumbuka. Na tunajua ya kwamba hii madhara ya matibabu inaweza leta kule kusahau. Kwa hivyo mimi ninahimiza caregivers, tafadhali tutayarisha wagonjwa wetu siku kama mbili ama wiki, unamkumbusha kuwa mtaenda hospitali, ndio mgonjwa pia ajue anajumuika wapi kwa ile safari yake ya matibabu.
Okay. Sawa sawa. Roda, nije kwako. Daktari ametuambia baadhi ya dalili ambazo zinaweza kumkumba mtu mwenye ile aina ya saratani ambayo wewe ulikuwa umeathirika nayo. Pengine upande wako, mbali na kutoka damu, ni kitu gani chengine ambacho kilikutia wasiwasi ama ulikuwa unakiona na kunenepa? Umesema kunenepa. Kuna chochote chengine ambacho ulikuwa unapitia na ulipokwenda hospitali pengine daktari alikueleza kitu gani?
Asante sana. Kile kilikuwa kinanitia wasiwasi juu mimi sikuwa na uchungu yoyote. Wasiwasi yangu ilikuwa kwa mbona navunja damu kila wakati, na kuna time itakuja kidogo wakati mwingine ikue nivunje damu mingi sana, alafu ikachukua muda miezi 6 nikaanza kubadilika, damu inaisha kwa mwili. So hiyo ndio ilinipea wasiwasi tu, but hakuna siku nilifikiria inaweza kuwa saratani.
Okay.
Na kitu kingine sasa hiyo kunenepa, ni sina mimba, lakini hiyo ndio ilinitia wasiwasi. Ndio nilifikiria kwenda kuona daktari, nijue kama mi akili yangu iliniambia maybe ni hormonal imbalance. So nikasema acha niende nione daktari.
Ulikuwa usha Google na wewe ukaangalia ama ulijuaje kama ni hormonal imbalance?
Ni hadithi za watu. Sikuwa nimefikisha kwa Google. Bali nili Google ni wakati nilienda nikaambiwa ile aina ya mimba niko nayo. Ndio niliingia kwa Google. Nikaingia nika Google na ilinionyesha vitu mbaya sana. Ilinionyesha rate ya death iko juu sana.
We.
So hapo ndio hii ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza na ya mwisho ku Google. Nilipona kama sijaingia kwa Google. Ndio ilinipeleka mpaka kifo kwa kifo. So ilinitia wasiwasi sana.
Saa hizo sikuwa nimejua ni cancer, lakini Google ilinionyesha it's a cancer. Sikuwa nimeprepare na daktari. So wakati nilipoenda hospitali, sample zikatoka, nikaambiwa kesi yangu ni cancerous, but nashukuru Mungu kwa daktari aliye nichukua, sababu alinitayarisha. Ananiambia niko na kansa na niambii. Unajua uko na kansa, but the way vile daktari anaiweka haikustui sana. But akaniambia wataanza kuniweka chemo ndio atamanage nayo.
Na ilichukua muda gani wewe kupona kuanzia ile wakati ulipopata una huo ugonjwa mpaka sasa hivi sasa?
Chemo nilienda 10 sessions, zilinichukua miezi I think 8. Juu nilikuwa na wiki moja niko hospitali, wiki ingine niko nyumbani, ndio hiyo ndawa ifanye kazi. But mwanzo wakati niliingia Kenyatta Hospital immediately, damu ilikuwa chini, nilikuwa na 3 points. So singeingia kwa chemo juu sikuwa na damu ya kutosha. Nikaanza na kuwekwa damu kwanza kama wiki moja, Mungu alikuwa mwema, ili shoot, then nikaingia kwa chemo.
Okay. Sawa sawa, tarudi kwako utueleze mengi. Kwa hivi sasa naarifiwa tuende tukapate kumsikiliza mwenzetu kule Crispin Otieno, ana waathiriwa wengine ambao wameathirika na saratani, nadhani pamoja na daktari, sijui ana yapi ametuandalia, lakini Crispin, kama unanipata vizuri, kazi kwako.
Shukran sana Mwanahamisi na kupata vizuri. Hapa nipo katika mojawapo ya hospitali katikati mwa mji wa Kisii kuzungumza na wale ambao ni waathiriwa wa ugonjwa huu wa saratani ambao wengine wanataka kuelezea tu safari yao na ugonjwa huu na vile vile kile ambacho wangependa ama ujumbe ambao wako nayo kwa wale wenzao ama wale wananchi ambao wako kule mashinani. Nataka tu nianze na mmoja hapa ambaye ananiambia kwamba muda mfupi kutoka sasa atakuwa akiingia kuona daktari. Tuambie unaitwa nani? Karibu katika runinga ya Citizen. Alafu safari yako na ugonjwa huu wa saratani ulianza vipi? Kwanza ulijua kivipi kwamba uko na ugonjwa wa saratani?
Kwa majina naitwa Agnes. Nilijua kama niko na ugonjwa wa saratani last year June. But first in January I felt a lump in my breast. Then I went for the mammogram. Then later I went for the CT scan. Then when it became big, I went for biopsy. That's when it was detected to be breast cancer stage 2. It's not been an easy journey. The good luck, I got the best doctor at Oasis Hospital. And now I'm going for my fourth chemo. And what I'd advise the rest who have cancer or who are detecting something in their breast or any other place, just see the doctor urgently so that you may get help. Early detection can help you. And another thing, you must have a strong support team to support you. That's what has brought me this far. Yeah.
Asante. Na wewe kwa ujumbe ambao uko nao kwa wale ambao labda huwa wanasubiri, wanahisi kwamba unapopatikana na ugonjwa huo, wengine mara nyingi huwa wanaogopa sana. Ukizungumza na yule ambaye yuko kule mashinani akikusikiza siku hii ya leo.
You don't have to fear. Yeah, you cast out all fears. This thing is possible because I started, this is my fourth chemo and I'm doing very well. Yeah. So they must just don't fear anything. Yeah, be strong.
Okay.
Yeah.
Uliniambia kwamba leo unafaa kuona daktari, labda shughuli ya leo inahusisha?
No, I'm going for my fourth chemotherapy. Yeah.
Okay. Thank you so much for speaking to us.
Thank
Asante. Tunaye pia mwingine hapa. Sijui kama atasimama. Asante sana. Tuambie unaitwa nani mami, alafu tunaona pia unaendelea kupokea dawa katika hospitali hii. Tuambie safari yako imekuwa vipi? Ni vipi ambavyo ulijua kwamba uko na ugonjwa wa saratani?
Asante sana Crispin. Kwa majina naitwa Modesta. Mimi ni survivor wa kansa. Mimi nilijulikana niko na kansa 2022, 2021. Nikaenda Kwa hii my right breast nikasikia kama kuna karambu huko, kwenda kugusa hivi kwa nipu nasikia uchungu uchungu uchungu. Sasa vile nilisikia uchungu, mzee wangu akanipeleka, nikaenda mammogram, nikapimwa, nikapatikana kama niko na karambu hapo, madaktari waka advise niende for biopsy, nikaenda biopsy, nikapatikana niko na cancer. Bahati mbaya ilikuwa imefika stage 4. But since that time, wow, niko survivor wa cancer, nimepigana na hiyo cancer. Sasa hivi vile umeniona hivi, sio eti nilikuja hospitali juu ya kansa. Hapana, mimi nilishikwa na kaugonjwa kaingine kanaitwa infection, ndio kanileta hapa. Tumeenda na madaktari wangu vizuri vizuri mpaka nimefika vile nimefika hivi. Mimi vile nimesimama hivi ni mgonjwa wa stage 4 cancer survivor. Tangu 2021.
Wakati huu ambapo tunaendelea na uhamasisho kuhusu ugonjwa huu wa saratani, ungependa kuencourage yule ambaye anakusikiza siku hii ya leo na labda anaogopa kwenda hospitali, ungependa kumwambia nini?
Wow. Wagonjwa wengi hawataki kusikia kama wako na kansa. Lakini mimi nawa encourage, ninawaambia cancer is not a death sentence. Ukiwa na kansa usifikirie kansa peke yake ndio inaua. Hapana, kansa haiui. Vile sasa hii wakati tumefika, madaktari wetu wameenda mbali, wamejua madaktari yani wako na madawa ile yenye inaweza kutusaidia. Hatuwezi kufa. Wametutoa mbali. Sasa kama mimi ni stage 4, ukifika si mgonjwa akienda hospitali si anaambia daktari, niambie stage. Kitu yenye anataka kujua ya kwanza ni stage. Akisikia ni stage, oh ninakufa. Ukufi. Stage 1 anakufa, stage 2 anakufa, stage 3 anakufa na stage 4 anakufa. Hatukufi. So long as ujipe moyo, huwezi kufa.
Asante sana. Na alafu labda kabla sijakuachilia, wakati huu ukiwa unakuja kuona daktari, huwa unaambiwa kufanya shughuli kama ina, labda unafanya zile exercise, chakula ambacho unapaswa kuvila wakati huu?
Chakula haitakikani ukule chakula ovyo ovyo. Chakula chetu, yani wewe kama mwenyewe sasa, kama umeona uko wewe ni mgonjwa, sasa huwezi kimbilia kila chakula, ukipata hii unakula, ukipata hii unakula. Unaji discipline wewe mwenyewe, unakula chakula mzuri, tuseme cassava, hizi yams, hizi chakula mzuri zenye zitaweza ku matunda, hizi zenye zitaweza kuku boost your immunity.
Asante. Tumeshukuru sana.
Asante.
Asante. Asante sana. Tunao pia wale ambao ni madaktari ambao wanashughulikia wagonjwa hao, Mwanahamisi. Nataka tu nizungumze na mmoja hapa, tuambie mnapoendelea kuwashughulikia katika hospitali hii, labda kile ambacho ungependa kuambia wale ambao labda mpaka sasa hawajapata nafasi ya kufika hospitali, ungependa kuambia nini?
Ningependa kuwahimiza kwamba saratani, kwa jina naitwa Lydia Bitengo Nyabuto. Mimi ni muuguzi katika hospitali hii na haswa katika kitengo cha wagonjwa wa saratani. Ningependa kuhimiza wale ambao hawajaweza kujikubali na kufika hospitali kutafuta tiba kwamba saratani ina tiba. Haijalishi ni stage ngapi imefika, kweli saratani ina tiba. Dawa zipo. Iwe umefika stage 4, iwe umefika stage 1, dawa zipo katika hospitali zetu na madaktari wapo ambao wako tayari kuwasaidia na kutembea nao katika hiyo safari.
Asante. Wakati ambapo tulikuwa wakati huu mwaka jana tulikuwa tunaona kikundi kikubwa katika sehemu hii ambao huwa wanakuja kushirikiana pamoja, walikuwa wanashiriki michezo pamoja. Tuambie kuhusu swala hilo. Wako wangapi hapa?
Okay, kwa majina anaitwa Swanya Kevin, mmoja wa wahudumu katika hospitali yetu ya Oasis hapa Kisii. Mahali tulipo hapa ni mahali ambapo tuna support group ya hawa wagonjwa wa saratani, maana hapa mahali tulipo ni mahali wanakutana kila mwaka, na tuko na kila aina ya saratani kuna kila wagonjwa ambao wako pale, na sasa hivi tuko na takriban wagonjwa 300 ambao ni survivors ambao wamehudumiwa katika hospitali yetu, na huwa tunakutana mahali hapa kwa kuwahimiza na kuhimiza wale wengine, na pia kuangalia safari yao ya matibabu imefikia wapi na ni changamoto kama gani ambazo wanakumbana nazo, na sisi kama hospitali tunajiweka vyema kuhakikisha kwamba tumeangazia yale masuala ambayo yanaibuka tunapokuwa tunaendelea na matibabu yao hapa.
Asante sana. Tumeshukuru sana kwa kuzungumza nasi siku hii ya leo. Mwanahamisi, ulivyosikia hapo, labda kwa yule ambaye alikuwa anatutazama kutoka sehemu tofauti humu nchini, labda wamepata kuhamasika kuhusiana na jinsi ambavyo wale ambao wanaishi na ugonjwa huu wa saratani wameweza kuzungumza. Cha muhimu ni kwamba kila mtu anapaswa kufika katika hospitali ili kukaguliwa iwapo ana ugonjwa huo wa saratani au la, na vile vile endapo mtu atapatikana nayo, hiyo haimaanishi kwamba mtu atafariki, kwani kuna wengi ambao umesikia jinsi ambavyo huyo mama amezungumza hapa akisema kwamba ni muhimu kufika ili uweze kushauriwa jinsi ambavyo unapaswa kuishi na ugonjwa huo. Kwa hivyo nitakuwa nikiachia hapo Mwanahamisi, narejesha tena kwako studio.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Crispin Otieno huyo akizungumza na watazamaji wetu wananchi ambao wameathirika kwa namna moja au nyingine kutokana na saratani. Asante sana kwa hayo. Tukirudi hapa ndani ya studio, daktari, pengine tungeomba kujua ni dalili zipi ambazo mtu akiziona aingie wasiwasi ama mabadiliko gani ambayo yanapotokea katika mwili wa binadamu mtu hafai kuyapuuza, huenda ikawa ni ishara saratani inaanza.
Asante sana. Shida ya saratani ni kwamba kuna saratani ambazo zina dalili za wazi na kuna saratani ambazo hazina dalili ambazo si za wazi. Tukianza ya kwanza ni kwamba ukiona kitu ambacho si kawaida kwa mwili wako, wafaa uende uangaliwe na daktari ama muuguzi ama clinical officer ndio waweze kujua ni ugonjwa wa aina gani. Kitu cha pili, ukiwa umetibiwa ugonjwa fulani kwa muda na ugonjwa huu hupati nafuu ama huponi, pia wafaa kuangaliwa kama kuna signs ama kunaweza kuwa kuna saratani. Tuingie katika saratani haswa, tuende kwa saratani inayokumba watu wengi, saratani ya mapafu. Mtu ambaye anakohoa kohoa, alafu umekuwa ukikohoa kwa muda, unatibiwa kikohozi ambacho kina wakati mwingine unapata kikohozi kinachokuja na damu, na uwe unavuta sigara ama unaishi karibu na pahali ambapo watu wanavuta sigara ama ambapo hakuna hewa safi, unafaa uangaliwe saratani ya mapafu. Tukija kwa matiti, ukipata kuna kubadilika kwa ngozi yako ya matiti, kuna kitu discharge inayotoka kwa matiti na iwe hunyonyeshi, either discharge ni kama maziwa ama ni damu. Kuna uvimbe palipopote kwa mwili, uvimbe kwa matiti, uvimbe kwa tenzi ya mwanaume ama huko chini kwa wanaume, uvimbe palipopote lazima uangaliwe uonekane kama ni uvimbe. Unaweza kuwa unalingana na saratani. Na kwa wanawake tuliposema mbeleni, ukiwa unavuja damu na si wakati wa mwezi, ukiwa unapata uchafu kwa kimombo tunaita discharge ambayo si ya kawaida, ukuwe una kufura kwa tumbo, unafaa uangaliwe. Na kuna saratani ya mifupa inaitwa osteosarcoma. Ukiwa unapata unaumwa sana na miguu ama mikono, unasikia unaumwa sana na mifupa ndani, unafaa upigwe picha uangaliwe kama inaweza kuwa ni kitu inaitwa osteosarcoma, yani saratani ya mifupa. Kwa hivyo na kuna saratani zingine kama saratani tunayoita ovarian cancer, saratani ya pale ambapo mayai inatoka, ambapo hakuna kitu waweza sema sana sana inaguzia ama inaashiria kuwa uko na saratani. Unapata hii saratani inaua watu wengi, na kwa sababu haina kipimo hasa ya kuiangalia, unapata mgonjwa amekuwa akilia maumivu, amekuwa akilia tumbo haswa, na anashinda akitibiwa tumbo, akitibiwa maumivu ya tumbo na haponi. Ikuje kupatikana baadaye ako na uvimbe kubwa ndani ya tumbo ambayo haikuwa imegundulika.
Okay. Sawa sawa, kutokana na hizo dalili naona hapa maswali yameanza kutiririka. Naomi kutoka Busia anasema naomba unisaidie daktari, nina kauvimbe kadogo chini ya titi, lakini ukifinya kanatoa vitu vimeganda na maji maji na vinatoa harufu mbaya. Inaweza kuwa shida gani?
Asante sana. Uvimbe huo waweza kuwa vitu kadha wa kadha. Ya kwanza, uvimbe kwa chini ya matiti sana sana kama unanyonyesha yaweza kuwa ni infection ya wakati unanyonyesha, yaweza kuwa ni infection ya ngozi. Lakini pia isipokuwa hiyo kuna uvimbe ambaye inakujanga ambayo si saratani lakini ni growth, ni sana sana inakuja kwa wanawake ambao wako kwa reproductive age group, inaitwa fibroadenoma. Lakini yake kama inatoa maji inafaa iangaliwe kama ni uvimbe ya infection ama ni uvimbe ya saratani. Saratani pia inaweza toa maji na itoe maji inanuka na ikue inabadilisha ngozi ya matiti ya upande huo.
Okay. Kwa hivi sasa ngoja tuende kwa Joyce, mtaalamu wetu wa lishe, naye pia tueleze mawili matatu. Joyce, kuna dhana ambayo watu wamekuwa wakizungumzia sana mpaka unapata watu katika lishe yao wamekuwa wakiondoa sukari katika lishe. Je, ni kweli kwamba sukari inasaidia kulisha seli ambazo zinasababisha saratani ama zile seli ambazo zimegeuka kuwa saratani?
Swali mzuri sana hiyo mwana. Nataka tujue kwanza kwamba cells zetu zote zinatumia energy, na hiyo energy inatokana kwa chakula. Chakula inatoa energy kwa inaitwa glucose. So unapata hizo cells, ikiwa iwe cancer, ikiwa ile cell yenye sio cancer, zote zinatumia glucose. Sasa hata tukisema ati tusikule sukari ama tusikule kitu inaleta glucose, bado mwili bado itatengeneza glucose na bado hizo cells zitapata kutumia glucose. Sasa tuwezi sema ati kustarve glucose ama glucose inalisha hizo cells za cancer. Kile sisi huwa tunasema ni kwamba ukikula sukari mwingi kwa mwili yako unakuja unanenepa. Hiyo kunenepa, obesity ama overweight, inaleta kansa zingine kama kitu kama esophagus, inaleta kama breast cancer, inaleta other cancers kulingana na hiyo sukari. Ndio maana tuko na picha kama hii, nataka tuzungumzie hii upande kwanza. Hii upande inaonyesha zile chakula tunasema ultra processed foods. Ultra processed foods kumaanisha ile chakula imekuwa imepitishwa makemikali, imetumia mafuta zile sio sawa kwa kupika. Tukiona kitu kama bacon na kitu kama sausage, masmoky, tayari WHO ile mwaka imepita walisema kwanza kwamba hizo bacon, processed meats, red meats zimekuwa kama case 1 ama niseme grade 1, kumaanisha zina cause cancer. Kumaanisha ukikula hizo smoky, sausage, bacon, hizo processed foods unaongeza ile risk yako ya kupata hiyo cancer.
Sasa ngoja kidogo Joyce, kula kwa wastani ama kula kila wakati? Maanake tunaona pia kuna wengine ambao ni wataalamu wa lishe wanajaribu kushauri watu, wanakuambia jaribu kula nyama sana, na miongoni mwa zile nyama ambazo mtu anakula katika harakati ya kufanya chakula kisiwe kinaboesha kama wenyewe wanasema, unapata mwingine anasema kula kama sausage mbili hivi angalau kwa wiki. Je, ni sawa ama tutoe kabisa mambo ya sausage katika lishe yetu?
Nataka kwanza tuelewe kwanza kwamba hizo processed foods zimewekwa kemikali ili zikae sana kwa shelf. Hiyo ndio shida kubwa. Hizo kemikali ni vitu kama nitrates. So unapata kama kina sausage, kina bacon, hizo processed zimewekwa hizo kemikali ndio zikae sana. So ndio maana tunasema hizo sausages, bacon tusizikule, ama tukikula ni kama mara moja, tusizoee. Kwa wiki isikue kama tunakula kila asubuhi, kila Sunday, kila unaweza fanya kama siku moja kama birthday, kama sherehe hivyo mara moja moja. Lakini tukikuja tuzikule kama kila asubuhi inaleta madhara. The same kama red meat. Red meat hatuwezi epusha kwa diet kwa sababu red meat iko na vitamin B12. Na tukitoa kwa diet hatutapata hiyo vitamin B12 mahali pengine, ila itapata mtu lazima awekwe kwa supplements. So kama unapata kama wale wako vegetarian, either wakule zile soya products zinakuja na essential amino acid, ama wapewe zile supplements ndio wapate vitamin B12. So red meat hatuwezi toa kabisa, but tunasema kwanza kata mafuta ile extra fat na kwa hiyo red meat kata, kisha ukipakua isikuwe mlima ya red meat. Unapakua kidogo kisha unaweka mboga, unaweka carbohydrates.
Sawa sawa, endelea na picha yako maana naona upande mwingine kuna vyakula vizuri ambavyo ni vya kijani kijani, upande huu mwingine ni vile ambavyo tumezoea, lakini umetuambia Tuvikate kwa sasa.
Aya. Nataka bado turudi hapa kwa hii picha kwa sababu tunataka tuongee hiyo sausage. Kulingana na sausage, zaidi ya sausage unaona kama imechomeka. Hizo tunasema charred food, zile chakula zimeungua, hiyo black part inaongeza tena risk ya cancer. Kwa mfano mtu akienda ku nyama choma kisha unasema hiyo part imeungua ndio tamu kwako. Hiyo inaongeza risk ya cancer kwa sababu ya hiyo kuungua kwake iko na carcinogens. Nasema hizo vitu zinaleta cancer.
Kwa hivyo hiyo itakuwa pia ni upande wa wale wanaopenda chicken tikka.
Correct.
Ile ya kuchomwa na makaa. Kuna mtu anasema mimi hivi sasa nenda kugrill chakula. Nimeambiwa nisitie kwenye mafuta. Kwa hivyo anaweka kwenye makaa ama kwenye oven, wakati inaungua pia ni hatari.
Kabisa. Kwa sababu tunasema sana sana ile kuungua kwa open flame. Tuseme kama una grill, hiyo open flame inachoma hiyo mafuta, hiyo mafuta inarudi kwa moto. Ikirudi kwa moto ina splash tena. Hiyo inaleta hizo carcinogens. Lakini kama unaingiza kwa oven, kama una grill, kama una bake, kama haipashwi moto, kumaanisha hiyo flame haishiki hiyo chakula, haina madhara. Lakini ikiungua kidogo usikule hiyo upande umeungua.
Okay.
Naam. Nataka tena tuzingatie soda. Hapa tunaweza tumia kama soda, tunaweza tumia kama pombe. Pombe tayari tunajua inaongeza risk of cancers mingi. Tuanzie throat cancer, tuanzie stomach cancer, tuseme kama ni liver, tuseme kama ni gut. Hiyo pombe haina uzuri wake. Lakini tunasema hakuna kiwango mzuri ya pombe, ila tupunguze na tusikuwa tunakunywa kila wakati. Kitu kingine nataka tena tuzingatie ni vitu kama pizza. Pizza umeona tayari iko na zile processed meats ndani, kama ni ham, kama ni broil, kama ni chochote. Hizo processed meats tayari WHO imetuambia inaleta risk, inaongeza risk ya cancer. Alafu unajua pia mafuta, ile mafuta yenye sio mzuri tunasema saturated fats, zile mafuta zenye zimekuwa ngumu kwa room temperature, hiyo inaongeza tena risk of cancer. Sasa tunasema tutumie ile mafuta yenye iko liquid in nature, kama vitu kama olive oil, vitu kama cold pressed oil, zile hazijapitishwa kwa moto mingi ile itoe mafuta yake. Tukiongelea tena vibanzi, tunajua ile kutumbukiza chakula kwa mafuta mingi inaleta madhara, kwa sababu hiyo mafuta kitambo uweke hiyo chakula ndani, hiyo mafuta inapaswa ikuwe na moto mingi sana ndio uweze kuweka hiyo vibanzi ndani. By the time inakuwa moto enough kuweka hiyo chakula, imeharibika, imekuwa kitu tunaita trans fats. Trans fats, utafiti imefanywa kuonyesha kwamba inaleta pia madhara ya kansa. Sijui kama mwana nielekee upande mwingine wa picha.
Mwelekezi wangu pengine anipe, ananiambia baada ya mapumziko utarudi uendelee hapo, alafu tuendelee na mahojiano yetu. Kwa sasa tegea papo hapo mtazamaji.